Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga.
Tukiondoa matukio ambayo tumeshaanza kuyazoea kama nilivyowaambia kuwa mashambulizi ya pande zote mbili yamekuwa ya kawaida. Irani ilishambulia Haifa jana usiku, hasa alfajiri ya leo, kuanzia usiku saa 5 saa 6 hivi siren sound zilisikika eneo kubwa la Israeli na watu walitakiwa kukaa kwenye shelter kama kawaida. Lakini alfajiri mida ya saa 10 hivi Israeli ilifanya mashambulizi kwenye mji wa Qom ambako ndio kuna hifadhi, yani kiwanda kikubwa cha nyuklia kile cha Fordow kwenye jimbo hilo, eneo hilo karibu. Sasa walishambulia kule, lakini wakashambulia mji mwingine wa Isfahan. Kwa hiyo haya yamekuwa ni mashambulizi endelevu ya pande zote mbili, ya huku na huku. Lakini waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi anakusudiwa kukutana na Vladimir Putin Jumatatu mjini Moscow kuzungumza kuhusu maendeleo, kile kinachoendelea. Sasa hapa hatujui nini wanachokwenda kukizungumza kwa sababu inawezekana kama Urusi wanavyosema kuwa hatujaombwa na Irani. Sasa maybe maombi rasmi yanakwenda ya kuombwa, bwana njoo tusaidie na sisi, au itakuwaje? Manake kwa taarifa ya Urusi wanasema kuwa Irani hawajatuomba msaada mpaka sasa, lakini tunaweza tukatoa msaada huo ikibidi. Yaani tunaweza tukatoa msaada huo ikibidi kama watatuomba. Sasa waziri wa kigeni wa Iran Abbas Araghchi atasafiri kwenda Moscow. Nakumbuka mwaka 2013, mwaka 2013 wakati wa mzozo wa Syria, Jenerali Qasim Suleiman akiongoza vikosi vya Irani kule Syria, manake ule mzozo wa Yemen ulianza 2011. Irani akakaa kwenye ule mzozo 12 13, Irani ikabidi aende kwa Urusi kwenda kuchukua msaada, kuomba sasa rasmi Urusi waingie moja kwa moja kwenye mzozo ule. Wakati wao tayari Irani walikuwepo karibu kama miaka miwili kabla ya Urusi hajajiunga na ule mzozo. Kwa hiyo hii safari ya Abbas Araghchi Moscow inaweza ikabeba vitu vingi. Inaweza kwenda kuzungumza hasa walioafikia, na hii ni anakwenda ni akitoka kwenye mazungumzo yaliyofanyika Geneva na wawakilishi wa Ulaya ambao wameshindwa kufikia mwafaka. Hakuna kilichofikiwa. Kama nilivyo hapo waambia awali kuwa Ulaya hawawezi kufanya maamuzi yoyote, lakini kuna wakati huwa wanataka kujionyesha kuwa still wana ushawishi, lakini rudi kuanzia mzozo wa Urusi na Ukraine, maamuzi yote yamekuwa yako Washington. Licha ya kuwa wao ni washirika na kila kitu, lakini hawana sauti wala hawana uamuzi wowote wanaoweza kuufanya dhidi ya migogoro hii inayoendelea, lakini hupenda kujiweka kwenye nafasi fulani ya kujikweza. Lakini kitu kimoja ambacho pia kimeendelea kunionyesha unafiki wa Western ni kwenye mkutano wa Abbas Araghchi. Abbas aliwaambia hivi washirika wa Ulaya hao waliokutana nao, mawaziri watatu wa EU, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Aliwaambia kuwa taarifa rasmi iliyotolewa na IAEA, shirika ambalo linaongozwa na Grossi Mtaliano huyo, taarifa ambayo imetoa hilo shirika kuwa Irani hakuwa kwenye mpango wa kutengeneza nyuklia. Sasa Araghchi anawaambia hii ni taarifa rasmi iliyotolewa na kitengo maalum ambacho kimeteuliwa na ulimwengu ufuatiliaji wa hivi, yani ni kitengo cha wataalamu wanaofuatilia duniani kuhusu haya mambo. Kimetoa taarifa rasmi kuwa sisi hatukuwa kwenye mwelekeo wa kutengeneza silaha za nyuklia. Halafu sisi tumevamiwa na Israeli, ameshambulia maeneo yetu, kaua raia, kaua baadhi ya majenerali, kaua kila kitu. Sasa kwa nyinyi ambao mnataka diplomasia ishike nafasi yake na nyinyi mnazungumza kuhusu haki, cha kwanza tunaomba mlani hilo tukio. Wote wamekataa. Wote. Maana yake kuwa hizi nchi za Western, huwa ninakumbusha mara kadhaa, hakuna kitu zinafanya bahati mbaya. Huwa skripti zimeandikwa vizuri sana, ila wanazisambaza zile skripti kama mchezo wa filamu, Yani kama vile unavyotazama filamu. Ukitazama filamu unaona huyu adui huyu, huyu kamzunguka, huyu hajui, huyu lakini mwandishi au unakuta waandishi wa ile simulizi ni wote walikuwa wamekaa sehemu moja wakaandika kuwa wewe utafanya hivi, huyu atamzunguka huyu, huyu itapita muda hajui tukio fulani, huyu ni filamu kwa sababu ni lengo tutimize kile tunachokipeleka. Kwa hiyo filamu ya kuhusu Iran, filamu ya kubadili utawala wa Iran ni filamu ambayo inafahamika na Western wote, Ulaya wote wanajua ajenda ya kubadili utawala uliopo Iran. Hiyo ni ajenda kubwa sana Ulaya na wako nayo. Na ndio maana Israeli alianzisha mashambulizi ambayo yalienda sawa sawa na mashambulizi ambayo walikuwa wameanzisha Hamas kipindi kile walichoanzisha mashambulizi ya Oktoba 7, waliyaita Tufani al-Aqsa, Flooding Aqsa. Hii Flooding Aqsa ilikuwa inamaanisha, Tufani al-Aqsa ilikuwa inamaanisha jibu lililokuwa linafanywa na waziri wa usalama wa taifa wa Israeli. Unajua kabla ya vurugu ya Hamas ya Israel na Hamas, kabla ya Hamas hawajaanzisha zile vurugu za kwenda kuteka watu, miezi 11 serikali iliyokuwa madarakani hii ya right wing kupitia huyu waziri wake wa usalama wa taifa ilikuwa imefanya uadui mkubwa sana. Ilikuwa imeisha ua Wapalestina 282 kabla ya kipindi hicho, na ilikuwa imesha kamata maelfu ya Wapalestina kuwaweka ndani miezi 11. Lakini serikali hiyo ilikuwa imevuka mstari mwekundu ambao umewekwa kwa mujibu wa mapatano yote na sheria zote zilizowekwa kwa Jerusalem, kwa sababu Jerusalem katika maelewano yote na nchi zote duniani ilikubalika kuwa eneo la lile tempo, eneo lile la ule msikiti liwe chini ya wakfu ya Jordan. Wakfu ya Jordan sio hata Wapalestina wanaosimamia msikiti, ni wakfu ya Jordan ambayo ndio itasimamia utaratibu mzima wa kuingia na kutoka kati ya Wakristo, Waislamu na Wayahudi, njia zipi watumie, wapite wapi, ili kuepusha migongano ya pande zote, kwa sababu hapa kumekuwa na mvutano, kila mmoja anasema kuwa hapa ni kwetu na hili ni eneo letu. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa umewekwa kuwa yoyote anayetaka kuripoti pale au anataka kuzuru pale ni lazima apitie utaratibu wa wakfu ya Jordan, wampe utaratibu ili wasigongane. Hawa Waislamu wanasali hapa sala tano, vipindi vitano, kwa hiyo msije mkagongana nao wakati wanaenda kusali na Wayahudi wanaingia, watapigana. Kwa hiyo lazima utaratibu uwekwe. Sasa alivyokaa kwenye ile nafasi ya waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir, alichofanya akafuta ule utaratibu, akawa anakusanya makundi ya walowezi na Wayahudi wenye msimamo mkali kwenda kuingia kwenye ile eneo la msikiti lile, huku akiwa na rundo la askari. Kwa hiyo ile ilikuwa inafanyika ni flooding, Al-Aqsa flooding, yani kuvamia ule msikiti, yani mafuriko yalikuwa yanaingia. Kwa hiyo alifanya vile mara kwa mara, kuvunja utaratibu na kuingia, watu wanakamatwa wakiwa wanasali, wanazuiliwa, hakuna muda kusali, anataka kuingia yeye, wanaingia wanafanya zile fujo. Kwa hiyo ile ikahesabika na hawa Hamas kuwa ilikuwa ni flooding, yani ilikuwa ni mafuriko yanayoenda kwenda kwenye msikiti ule. Ndio maana walivyoanzisha yale mashambulizi yao yakayaita flooding Al-Aqsa, au wanasema wewe tufani Al-Aqsa, yani mafuriko ya Al-Aqsa, mafuriko ya kuingia ule msikiti Al-Aqsa, ndio waliyaita hilo jina. Sasa nenda kaangalie slogan aliyoingia nayo Israeli kwenye vita ya Irani, anaita Rising Lion. Rising Lion. Rudi mpaka mwaka 78, nenda kapekue bendera ya Irani, flag ya Iran 1978 ilikuwaje? Utaiona rangi zote ziko sawa, lakini katika lile neno la katikati halikuwepo mwaka 78. Katikati hapa kulikuwa kuna simba amesimama. Simba amesimama, lion. Walivyokuja hawa kina Khamenei 1979, waliondoa yule simba, wakaenda kuweka yale maneno ya katikati yale yameandikwa Allah, Mungu. Sasa Israel operation yake ambayo aliificha kwa kivuli cha kushambulia masuala ya nyuklia, ndani yake kulikuwa kuna kitu kinaitwa Rising Lion, yani kwenda kumwamsha tena simba, simba achipukie upya. Yani ndani yake kuna tafsiri ya kuwa tunaenda kufanya mapinduzi. Yani tafsiri ni kuwa tunaenda kufanya regime change, mabadiliko ya utawala. Sasa hii ajenda kwa Europe au Western si kwamba hawaijui, wote wanajua mpango kamili ulivyo, mpango wote unaeleweka. Sasa ukitazama dalili na kinachoendelea kwa Marekani hivi sasa anachokifanya na Trump, ukichukua kauli yake mfano jana alivyokuwa anamjibu yule Tulsi Gabbard, Mpaka nimeshangaa kitu kimoja kuwa huu utaratibu yani wa serikali za right wing duniani sijui ni serikali maanake hazina tofauti na serikali za kiimla duniani, serikali za nyingi ambazo
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.